Ndio anapewa heshima.
Haya,
Ukimtaja wasema huyo achana nayo, huyo acha, kila mtu acha. Wanampa kuwa yani hapati heshima kuliko Yesu. Hatukatai Yesu ni nabii na ni mtume, lakini pia mumheshimu Mariamu. Mariamu mimba hii angekunywa jiki akanywa na stili waya, huyo mtoto asingepatikana. Mumheshimu Mariamu. Soma hiyo.
sawa baba Kiliasa.
Ehe, nini?
Inasema na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye nawe.
Ehe, ndio, ndio, mpendwa wangu, ndio, ehe,
Mara Roho akamtoka aende, akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani.
ndio, ehe, ndio,
Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia.
ehe, ndio, na
Hata baada ya
anasema achia hapo, mpe mic.
Okay. So nafikiria pia umelielewa ni yupi ambaye Mungu alikuwa anaongelea mwanangu mpendwa.
Hajamtaja hapo, unataka kuchomeka mtu hapo.
Basi twende Qur'ani 3.
Kabla uende Qur'ani, Biblia inasema usiongeze wala
Yes. Tusiondoe.
sio tusiondoe, tusiongeze wala kupunguza.
Yes.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Andiko hilo limetaja mtu,
Linanena habari ya Yesu.
limetaja
Basi maandiko bado yako.
kabla ya mengine yapo, ili tusionekane tunasukumana.
Yes.
Andiko ulilotoa wewe limemtaja Yesu.
Hatusukumani. Unajua hapa tunaelimishana, basi tutaenda katika maandiko, tusiyanene maneno yetu.
Sikatai.
Kishasema hivyo, basi tuende kwa andiko lingine.
Kaa na maiki tu hivyo hivyo, ili tusionekane kwamba hatuna elimu.
Yes. Yeah.
Andiko ulilotoa hapo limemtaja Yesu.
Yeah. Kuna maandiko yatamtaja, basi ili tuendelee, basi haijamtaja, twende.
Waislamu takbir! Mpe sasa huyo,
Twende.
ili tusionekane tunasukumana. Twende litakalomtaja, twende haraka haraka.
Twende Isaya 7:14.
Isaya ngapi? 7:14 ambalo litamtaja Yesu. Haraka haraka, 7:14. Leo nataka nifanyie nisikae sana na maiki hapa. 7:14 Isaya.
7:14 kitabu cha Isaya
Watu tusiwe mafundi wa kuongeza kitu, yaani kilivyoandikwa acha kibaki hivyo.
inasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Nini? Aha, ndio. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli.
Tazama. Aha, ndio. Aha, hebu mpe sasa, endelea.
Tuendelee.
Siagi na asali atakula,
Aha, Emanueli atakula siagi.
na asali,
Haya, sitaki niongeze kitu.
wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Haya, ndio hiyo kakangu,
Sawa, tunaendelea.
ndio hiyo.
Jina imekuja bado tunaendelea.
Ngoja kidogo, hiyo imetaja Yesu.
Imemtaja Emanueli, bado tunaendelea. Huyu Isaya hatujaondoka.
Hebu kidogo, nataka ili watu waelewe hawa na tusione kama tunachosha watu bila faida yoyote. Andiko lililotoa la Isaya sasa hivi,
Ukiwa mpole tutaenda tufike mahali tunaenda.
tunaona tutufike. Asante. Hilo kwanza, kabla tufike tunaenda, hiyo iliyotoa limemtaja Yesu kaka.
Tunaendelea.
Hiyo andiko lilotaja ulilotoa limetaja Yesu hilo.
Nimekuambia tuendelee.
Kabla tuendelee, jibu tu limetaja ama halijataja, tusonge. Hiyo simetaja Emanueli,
Yes, Emanueli ndiye Yesu.
hata Muhammad Emanueli
Wapi?
wapi?
Yes.
9:40 Qur'an ananijibu Muhammad mwenyewe Emanueli. Nini maana Emanueli? Kabla tusonge, nini maana Emanueli? Kaka, nauliza swali.
Mungu yu pamoja nasi.
Kwa hiyo ukisema Mungu yupo pamoja nasi unamaanisha Emanueli, sio?
Ni Yesu yu pamoja nasi.
Haya, mpe huyo 9:40 Qur'ani anasema vizuri, Mungu yupo pamoja nasi. Hiyo ndio Emanueli. Soma. Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
9:40 hajajina Muhammad ni Emanueli.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Kama hamtamnusuru mtume,
Aha. Ikiwa hamtamnusuru Muhammadi,
basi Mwenyezi Mungu alimnusuru alipomtoa wale waliokufuru,
aha, asante.
alipokuwa mmoja tu na mwenziwe, wapili wake peke yao, walipokuwa wote wawili katika pango.
Aha, maliza. Ni nani? Aha, naam.
Mtume alipomwambia sahibu yake,
Alipomwambia Abubakar Siddiqi,
usihuzunike,
usihuzunike Abubakar.
kwa yakini Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi.
Aha, mpe Mungu ni
Sawa, tuendelee.
ngoja kwanza, Mungu yu
Yupo, Mungu yupo.
nani anasema hapo?
Okay, nitaweza kuuliza swali ukitaka tuendelee.
Ukisikia Emmanuel Muhammad pia Mungu yupo pamoja nasi.
Haitataja Emanueli hapo ndani.
Aendelea
Haitachaja Emanueli.
na kule hajataja Mungu yupo pamoja nasi.
Tunataka ukweli, hatutaki wala kubadilisha wala kuongeza.
Andiko lililotoa
Limenena Emanueli katika hiyo andiko umesoma.
nasema hivi, andiko lililotoa simetaja Emanueli, si ni kweli?
Yes. Mimi nimekuuliza je, imenena?
Ngoja, hiyo haijanena, ile yako imetaja Mungu pamoja nasi.
Imenena.
Wewe si ndio umesema Mungu pamoja?
Unataka twende?
Twende twende kwa andiko lililotoa, sio mahali imetaja.
Twende mahali imetaja. Ukienda hivi sasa mahali imetaja utakuwa Mkristo.
Nasema hivi, maana ya Mungu Emanueli.
Kubaliane kwanza kama Biblia itanena, kama utakubali tuingie hapo mahali.
Hebu mpe msomaji. Jamani, nilichokizungumza ni nini? Huyu ametoa andiko likataja Emanueli. Nikamwambia kama swala ni Emanueli, nini maana ya Emanueli? Akasema maana ya Emanueli Mungu pamoja nasi. Nikamwambia ikiwa ni Mungu pamoja nasi, hata Muhammad basi Emanueli. Aya nikatoa katika Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 40. Mtume anamwambia swahibu yake, hebu rudia hiyo aya apate faida huyu. 9:40 Qur'ani. Neno Emanueli hata andiko lililotaja haikutaja Mungu pamoja nasi. Tafsiri iliyotoa na mimi nikakuvuta kwa Qur'ani. 9:40 Qur'ani.
Inasema kama hamtanusuru mtume, basi Mwenyezi Mungu alimnusuru
Nini? Aha. Ndio.
walipomtoa wale waliokufuru, alipokuwa mmoja tu na mwenziwe wapili wake peke yao, walipokuwa
Aha. Maliza. Ndio. Aha. Ndio.
wote wawili katika pango.
Aha.
Mtume alipomwambia sahibu yake,
Mtume alipomwambia rafiki yake usiwe na huzuni,
usihuzunike, kwa yakini Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi.
aha, mpe sasa. Mtume anasemaje?
Ametaja Emanueli.
Hajataja kule nako umetaja Mungu pamoja nasi.
Lakini sasa ndio nikuulize, tumekuwa tunatafuta Emanueli, ndio tumekuwa tunatafuta kwa Qur'ani.
Uliza swali, uliza swali tusishinde hapo. Haya, asante sana. Uliza swali lingine.
Yes.
Wasomi wote wameelewa. Uko na swali la kuuliza? Hebu Waislamu mkono juu. Hakutegemea kama Qur'ani itasema Mungu pamoja nasi. Waislamu, ikiwa ni Muislamu nyosha mkono. Teremsheni. Ndugu zetu wa Kristo mkono juu. Ikiwa ni Mkristo. Mpendwa katika Bwana mkono juu. Mkristo, Mkristo. Yaani wote Waislamu hapa. Hebu Waislamu mkono juu. Ako wapi? Waislamu teremsheni. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu. Jamani, wote hapa kweli? Kweli tutasema shahada kweli hapa wote. Hebu huyu kaka mwenye viatu nimsalimie. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nao. Hujambo ndugu yangu? Upo? Kimwili ama kiroho? Si unaona bana? Hebu toka kaka. Wewe uko kiroho. Hebu kuja kidogo. Huyu ako kiroho asimame hapa. Haya, toka huko kiroho. Tunataka wale ambao wako kimwili. Haya, kaka, swali lako lete.
Okay, sawa. Tulikuwa tunazungumza katika ibada ya mitume na manabii.
Naam.
Yes, swali yangu.
Aha.
Katika mitume sisi tunaambiwa ya kwamba ibada ya mitume ilianzishwa na
Naam.
Ndio Yesu aliyeanzisha, ambao tumejenga juu ya msingi wa mitume na manabii, Kristo mwenyewe akiwa juu kama jiwe kuu la pembeni. Basi twende tena Matendo ya Mitume 2:35.
Haya, twende tena andiko la mwisho hili 2:35. Waefeso wamesema tunarudi kwa Matendo sasa ya Mitume 2:35.
Haya, inasema hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Haraka haraka. Aha. Ndio. Aha. Haya, mpe. Aha.
Sasa Matendo ya Mitume ilikuwa imeanza ibada ya mitume, ndio Mungu akielekeza wale waliomsulubisha Yesu. Sasa amerejea akiwaambia, sasa nyinyi hivi sasa mnaotusikiliza sasa, huyu Yesu mliyemsulubisha Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. So ili muweze kuingia lazima mtasadiki kuwa Yesu Kristo ni Bwana na ni Kristo.
Ndio ibada hiyo.
Tuendelee.
Wewe tunasomesha somo la ibada, sio? Hasa ikiwa utamuelewa kwamba Yesu Kristo ndio Bwana, ndio ibada,
Anatayarisha ibada ili iendelee, anaitayarisha.
anatayarisha ibada sasa. Hebu mpe maiki huyo. Huyu akitayarisha ibada, mpe huyo kakangu maiki. Tayarisha ibada sasa. Kaka, unaitwa nani umesema?
Naitwa Ben.
Ben. Muislamu Ben.
Hapana,
Uko na swali la kuuliza?
sina swali.
Kabisa.
Kabisa.
Yaani uko hivyo hivyo tu.
Niko tunasikiza.
Sasa waliomaliza maswali wana maneno wanatamka. Yaani ukimwona, hebu shikilia maiki. Ukimwona mtu aliyemaliza maswali kabisa kwa Waislamu, kuna maneno tu anatamka, basi huyo kashamaliza.
Shamaliza.
Uko tayari kuyatamka hayo maneno?
Siko tayari.
Warumi 10:10, hebu msomee. Hata maneno ya Biblia huko tayari kuyatamka. Warumi 10:10.
Warumi 10:10 nimefika mwalimu.
Yaani waliokwisha kuuliza maswali na wamejibiwa, wana maneno tu wanatamka. 10:10 Warumi.
Inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Nini? Aha. Ndio. Mpe sasa. Wewe kwa moyo wako si unaamini ili upate nini?
Mimi. Haki.
Haki. Endelea. Ehe.
Inaendelea kusema na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ndio. Na kwa ulimi hukiri hata kupata wokovu. Mpe tena. Kwa kinywa chako si unaweza kukiri wewe upate wokovu?
Naweza kiri.
Sema bismi. Hapo ndio kukiri sasa. Hapo ndio unakiri baada ya kuuliza maswali yote. Sema bismi
Bismi
lahi
Hai
rahmani, ndio unakuwa Muislamu sasa, sio?
Amani.
Anasema hey, hapa ndio kuna kazi. Hapa ndio kuna kazi hapo. Haya, hebu ndugu yangu anayetafuta ibada, mpe maiki. Umepata ibada?
Sinishakwambia tuendelee kusoma hiyo Matendo 2:35, tuendelee.
Unajua nini maana ya ibada kaka?
Tumesema jinsi ibada ilivyokuwa inafanyika, tuendelee ibada ya mitume na manabii ilivyoanza, tuendelee na hapo hiyo ya mitume venye ilikuwa inafanywa,
Na 40. Hebu mpe huyo sasa.
tuendelee.
Dakika mbili. Shika maiki haraka haraka, nitakuachia kitu. Hebu Qur'ani sura ya 5 yake ya 6 haraka haraka. 5:6 nimalize hiyo fitna hapo. Harakisha kabisa.
5:6.
Qur'ani twende.
Niko hapo. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
5:6 Al-Karimu inasema, enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali,
Inasemaje? Ndio. Mnapotaka kutekeleza kitendo cha sala, aha,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba.
ndio, aha, ndio, imetosha hiyo. Hao hawajui huko huko, usiende.
Haya,
Watu wanatembea na mizigo bana, Januari mpaka Disemba.
mpaka na choo jirani.
Ah,
Kumi.
Mungu anasema enyi mlioamini, mnapotaka kusali, ambayo kusali ni ibada, osheni mikono yenu, osheni nyuso zenu na mikono yenu, na mpake vichwa vyenu nini? Maji. Ndio Muislamu yeyote anapotaka kwenda kusali, lazima kuna viungo vya mwili avipitishe maji, ndio aende katika ibada ya swala. Mpe maiki. Upo?
Nipo.
Ushawahi Waislamu wakitawadha?
Nimesema tuendelee na lile andiko nililolitoa.
Nauliza tu, ushawahi waona? Kipole tu, ushawahi waona?
Nataka tuendelee hilo kwa sababu niko na andiko lingine.
Nauliza swali dogo ambalo halina ubishi.
No, sitajibu kama hatujasoma andiko.
Haya, mpe huyo.
Tuendelee.
Haya, mpe huyo. Yohana 13:5.
Naomba tusome andiko lenye nimesema tulimalizie ama niende.
Nilipatoa. Haya, hata ukienda hatuja kualika.
Kwa sababu kama hatutaambia watu hao ukweli wamjue Kristo, tutakuwa tunawapoteza. Hiyo nimesema kama hatumalizii, naomba niondoke.
Haya, mpe mic basi. Mpisheni. Mpisheni.
Maandiko kibao na huyaelekezi.
Anazungumza habari za sala, ndio nikamuuliza unajua maana ya ibada? Anabishana. Hebu 13:5 kitabu cha Yohana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufundisha, sio kubishana, na hatuna itikadi ya kubishana na mtu.
13:5.
13:5 Yohana, tufundishe watu, na huwezi zuia tusiwafundishe watu. La, umegusa ibada. Kabla ya ibada kuna kitu kinaitwa kutawadha. Soma andiko.
13.
5 Yohana.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Ndio Yesu anachukua maji anatia katika bakuli. Teremka
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
tena. Qur'ani haijasema kutawadha. Biblia inasema Yesu akachukua maji akayatia katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Anajua mahali ndipo naenda, asingeweza kuvumilia hapo, kwa sababu ajua maswali yatakayoulizwa yeye hayatendi. Ndio akatuaga kwamba mimi nafanyaje, naondoka. Sisi tunaenda hapo mahali ambapo huko wanataka twende. Endelea.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Aha. Ndio. Aha.
Hivyo iwaja kwa Simeon Petro, huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndio. Nini? Na Bwana, wewe unatawadha, unanitawadha miguu mimi? Aha.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo
Yesu akamjibu Simioni, ndio ninachotaka kukifanya, ndio wewe Simioni huna elimu nacho, twende.
wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndio baada ya kukufanyia kitendo, faida yake utakuja kuijua baadaye.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Teremka. Nini? Aha. Huwezi kuitawaza miguu yangu kamwe. Kwa nini?
Yesu akamwambia,
Yesu akamjibu Simioni akamwambia,
kama nisipokutawadha
kama nisipokutawadha.
huna shirika nami.
Subiri sasa, mama yangu, hebu nikusalimie. Huyu hapa mama, unaenda wewe, nikusalimie leo. Usinilenge, jana si ulisema utakuja? Yesu anamwambia Simioni, nisipokutawadha huna shirika nami. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu, mtu yeyote ambaye hatawadhi hana shirika na Yesu. Ndio kijana alichojua ninakokwenda, akasema hapa sikai, wacha niondoke, haya mawimbi yasinikute. Nisipokutawadha huna shirika nami. Kwa nini? Endelea.
Simeon Petro akamwambia,
Simioni Petro akamwambia Yesu, Bwana, ehe, akalegeza masharti akasema, Bwana, ikiwa mimi sitatawadha nitakuwa sina shirika na wewe, na mimi ninataka ushirika na wewe.
Bwana, Bwana, si miguu yangu tu,
Bwana, si miguu yangu tu,
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Waislamu mkono juu. Waislamu, nataka nitoe ofa kwa mtu mmoja. Kuna watu